Na kiongozi wa upinzani Raila Odinga sasa anasema hataondoka katika ulingo wa kisiasa humu nchini licha ya azma yake ya kuwania uwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika.
Kiongozi huyo wa chama cha ODM anadai kuwa hakuna mtu anayeweza kupanga mikakati yake ya kisiasa kwani amekuwa katika ulingo huo kwa miongo kadhaa.
Frederick Parsayo anatuarifu zaidi.
Katika siku ya pili ya ziara yake eneo la Nyanza, kinara wa mrengo wa Azimio One Kenya Raila Odinga alifika katika shule ya msingi ya Barkalare, eneo bunge la Gem, kaunti ya Siaya. Kiongozi huyo wa upinzani alikuwa hapa kuhudhuria siku ya kilimo ya kaunti ya Siaya mwaka huu. Odinga kwa mara ya nyingine akigusia azma yake ya kuwania wadhifa ya mwenyekiti wa tume ya Jumuiya ya Afrika. Odinga alisema nia hiyo haiashirii mwisho wake katika ulingo wa kisiasa humo nchini.
Finally, I've said that I'm around, I'm going nowhere. I am here with the people. And the people support my quest to be the chairman of African Union Commission. I'm thanking them.
Viongozi walioandamana na Odinga walidai kuwa ni kinaya kwa wapinzani wao wa kisiasa kumpigia debe kinara huyo.
Raila is not going to AU to meet some people's obligations. He's going there as a Pan-Africanist and a true Kenyan.
Thank you very much. Asante sana. Tupige makofi, makofi kwa
Kuhusu suala la ugatuzi, Raila alisema jaribio la serikali ya kitaifa la kuhujumu utendakazi wa serikali ya kaunti lipingwa vikali.
But there are many people who did not want devolution. Devolution had very many powerful enemies. And we have seen that devolution is actually suffering in the process of implementation.
We must make devolution work. The shilling has depreciated in value by over 30%. And you are still giving the counties the same amount that you are giving them almost 10 years ago. There is no way counties can progress if the value of the shilling has gone down, and yet you are giving the same money that you gave 3-5 years ago.
Moa inasaidia sana kwa ukulima. Alafu hapo mbele.